Simuachi Yesu. Simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Hata iweje, mimi simuachi Yesu. Simuachi Yesu.
Jambo anaweza. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna aliyejiumba kama ni yeye wa wote wenye mwili. Kwa hiyo hata changamoto yako itaondoka pale utakapomwamini. Aliyekuwa anafundisha alisema ukiwa na imani ndogo hata kama punje haradali, utaambia mguu huu unaoniuma utapona kuanzia leo. Kichwa hichi kinachonisumbua kuanzia sasa kitapona. Tunapoenda kumwambia Bwana, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, neno gani gumu chini ya jua hili asiloliweza? Kila jambo analiweza. Kazini kwako anaweza, kila mahali anaweza, hatua zako anaweza, kwenye uchumi wako anaweza, kwa watoto wako anaweza. Ni jambo gani asiloliweza Bwana? Ni jambo gani asiloliweza kwenye maisha yetu? Anaweza kila jambo, anaweza kila kitu. Yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, nasi tumeumbwa kwa udongo wake, nasi leo tunakuja kwake, tumerejea kwake, tunamwambia yeye ni Bwana aliyetuumba, atengeneze pale palipobomoka, aparekebishe pale palipobomoka, aparekebishe pale panapouma, aparekebishe kazini kwetu, aparekebishe kwenye uchumi ulioshindikana. Bwana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Tazama, Jina lako Bwana, hakika ni wewe pekee Mungu unastahili kuabudiwa, hakika ni wewe pekee Mungu unastahili kutukuzwa Bwana. Hakuna aliye Mungu kama wewe Bwana, hakuna aliye Mungu kama wewe Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana. Tazama hata mahali tumefika Bwana, hata kufika siku ya leo Bwana, tunarudisha sifa na utukufu kwako Bwana, tunarudisha sifa na utukufu kwako Bwana. Tazama jana tulilala Bwana, tazama jana tulilala Bwana, tazama adui alituzuia kwa namna zote Bwana, lakini mkono wako haukupunguka. Ndio maana tuko mahali hapa Bwana, ndio maana tumesimama mahali hapa Bwana, nasi tunaliabudu jina lako asubuhi ya leo, nasi tunaabudu ukuu wako Bwana, nasi tunaabudu uwezo wako Bwana. Unastahili kuabudiwa Bwana mahali hapa, unastahili kuabudiwa Bwana, maana ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Hata bahari hapo alipokataa akasema, yawezekanaje mambo haya? Ukasema hakuna linaloshindikana kwa Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu Bwana. Nasi asubuhi ya leo tunakuinulia mikono Bwana, tunasema ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana unastahili kwenye maisha yetu Bwana, uhai wetu Bwana, kibali cha kufika mahali hapa Bwana, tunasema ni wewe Bwana umetuwezesha, tunasema ni wewe Bwana ulitulinda, tunasema ni wewe Bwana umetupigania. Ndio maana tumesimama mahali hapa Bwana. Oh Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kutukuzwa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana. Ni wewe Mungu pekee, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Watu walinena mabaya juu yetu, lakini Bwana lipo neno kwako Bwana. Ndio maana tumesimama mahali hapa, ndio maana tumefika mahali hapa, ni kwa sababu ya neno lako Bwana. Nasi tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu asubuhi ya leo. Maana ni wewe umetenda Bwana, maana ni wewe umefanya Bwana, maana ni wewe umetuleta mahali hapa Bwana. Oh Jehova, tunarudisha sifa na utukufu, tunarudisha sifa na utukufu kwako, tunarudisha sifa na utukufu kwako. Ndiwe pekee unastahili kuabudiwa, ndiwe pekee unastahili kusujudiwa, ndiwe pekee unastahili kuinuliwa Bwana, ni wewe pekee Jehova, hakuna Mungu mwingine kwenye maisha yetu, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Bwana. Ndio maana tuko mahali hapa, ni wewe pekee Bwana, ni wewe pekee Bwana, hakuna Mungu kama wewe, ni wewe pekee Bwana. Ndio maana tumesimama mahali hapa Bwana. Watu wanatamani mabaya juu yetu, watu walionena juu yetu Bwana, watu walioapa juu yetu Bwana, lakini ni kwa mkono wako tuko mahali hapa, ni kwa uwezo wako tuko mahali hapa, ni kwa mamlaka yako Bwana, ndio maana tumesimama mahali hapa. Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana, ni wewe pekee unastahili Bwana, ni wewe pekee unastahili Bwana, ni wewe pekee Bwana unastahili, ni wewe pekee Bwana unastahili. Hakuna mwingine Jehova, hakuna mwingine kwenye maisha yetu. Tunajua si akili zetu, tunajua si kwa uwezo wetu Bwana, tunajua si kwa mamlaka yetu Bwana, ila kwa mkono wako tumesimama mahali hapa, ila kwa mkono wako tumesimama mahali hapa. Oh Bwana, pokea utukufu Jehova, pokea utukufu Jehova, tunaliabudu jina lako, ni wewe unastahili Bwana, hakuna mwingine kwenye maisha yetu, hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine Bwana, ni wewe pekee Jehova, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kuabudiwa Bwana.
Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. My Lord, my Lord. My Lord, my Lord. Kuna moyo Mungu anataka kufungua. Kuna moyo ambao Mungu anataka kuzungumza nao. Kuna moyo ambao Mungu anataka kuzungumza nao. Kuna moyo.
Ambao Mungu anataka kuzungumza nao. Wewe uachie tu. Hujaelewa, uachie tu. Mimi nataka kukusemesha. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Akinigusa mke wangu sina usalama. Akinigusa baba yangu sina usalama. Akinigusa mama yangu sina usalama. Lakini Yesu akinigusa nitakuwa salama. Ukinigusa Yesu nitakuwa salama. Bwana, tunyanyue mikono yetu juu Bwana, tukihitaji wewe uguse mioyo yetu. Bwana, angalia umoyo umefika sehemu umekaa gizani, akijaribu kutafakari haoni chochote. Na Bwana, najua ni Januari sasa, lakini bado anaona giza, bado analiona giza, haoni tumaini lolote, haoni msaada wowote, hata kesho haioni, haioni hata kesho. Lakini kumbe Bwana, we kesho yake unaiona, kesho yako unaiona Bwana, lakini haioni kabisa. Kesho yake haioni, hata navyo alivyoanza kuvifanya saizi hata havionekani, haoni bado, hana ile imani ya kusema atafanya, hana kitu chochote cha kwamba huenda atafanya itakuwa, lakini bado hana kitu hicho. Yuko bado anatembea kwenye hofu, anatembea kwenye hofu, anatembea kwenye giza, anatembea kwenye wasiwasi. My Lord, ninazungumza na moyo wa mtu kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako, hajawahi kumwacha mtu. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili ya watoto wako. Yesu alikufa kwa ajili ya uchumi wako. Alikufa Yesu kwa ajili ya uchumi wako. Haujawa peke yako, mko na Yesu. Haujawa peke yako, ninakuhakikishia. Haujawa peke yako, mko na Yesu. Nasema hujawa peke yako, mko na Yesu aliye hai. Hujawa peke yako, hujawa peke yako, yuko na Yesu. Najua hata kama wameinuka kiwango gani, hata kama wamezuia vyovyote vile walivyofanya, lakini haujawa peke yako, mko na Yesu aliye hai, mko na Yesu aliye hai, mko na Yesu, uko na Yesu, uko na Yesu, uko na Yesu, uko na Yesu. Ninazungumza na roho ya mtu hapa. Muda mwingine unatamani mpaka kuingia duniani kufanya kama wengine wanavyofanya, lakini Yesu ni wa thamani kuliko unavyofikiri wewe. Ni wa thamani Yesu. Rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana wako, rudi kwa Bwana aliye hai, rudi kwa Bwana. Leo yako inajenga kesho yako.
Kimbilio langu
Achie tu hiyo roho kwanza, maana haiwezi kupokea neno la Bwana, kwa sababu
Umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, wewe tu, wewe tu, kimbilio langu umebaki mwenyewe,
neno linageuza, neno linaponya, neno linahuisha. Iachilie tu hiyo roho. Sio kwa baba, sio kwa mama.
msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, ni wewe tu,
Singekuwa wewe Yesu, namna ambavyo Bwana umenisaidia. My Lord, my Lord,
ni wewe tu,
my Lord.
kimbilio langu umebaki mwenyewe,
We Yesu, we Yesu.
msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, wewe tu, wewe tu, bado ninakuamini,
Yes, Lord. Thank you, Lord.
bado
Hata iweje, hata iweje,
ninakuamini,
hata iweje,
bado ninakuamini,
hata nikitukanwa, hata iweje,
bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, bado ninakuamini, kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe,
wewe ni Bwana wangu. Yes, Lord. Hata iweje, we Yesu.
ni wewe tu, ni wewe. Oh, kimbilio langu, kimbilio langu ni wewe Yesu, umebaki mwenyewe, msaada wangu wewe tu, umebaki mwenyewe, kimbilio langu, kimbilio langu ni wewe tu, umebaki mwenyewe,
Nyanyua mikono yako juu,
wewe.
sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ndiye ngao yangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye ngao yangu.
Wewe ndio ngao yangu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio msaada wangu, ndio ngao yangu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Ziko njia zilizofungwa, ziko njia zilizofungwa, lakini Bwana Yesu, ninajua leo zitafunguliwa, zitafunguliwa, zitafunguliwa kwa jina la Yesu.
Ziko njia zilizofungwa, ziko njia zilizofungwa, lakini Bwana Yesu, ninajua leo zitafunguliwa, zitafunguliwa, zitafunguliwa kwa jina la Yesu.
Waliokaa mbele yangu wakajenga ngome, leo hii Yesu utasawazisha
Waliokaa mbele yako wakajenga ngome, leo hii Yesu utasawazisha
Maamuzi kwa sababu sielewi, bado moyo wangu una sita sita, lakini leo jibu lako Bwana na lije kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimechukua maamuzi kwa sababu sielewi, bado moyo wangu una sita sita, lakini leo jibu lako Bwana na lije kwangu kwa jina la Yesu, Jina la Yesu.
Funika macho yako na mshukuru Baba. Asante kwa sababu kuna jibu, asante kwa sababu kuna neema, asante kwa sababu iko jibu mchana wa leo kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Haleluya. Waweza kaa.